Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, asante kwa neema yako pekee ambayo Bwana umeifanya ndani ya mwanzo wa siku hii ya leo, ndani ya maombi haya ya alfajiri. Nina imani ya kwamba Bwana upo upande wetu. Baba, ukaonekane juu ya ndugu yule ambaye amevunjika moyo, ambaye amekata tamaa, ambaye amekuwa hajiwezi, ambaye mwenye mahitaji mengi. Bwana, ukapate kuisikia mahitaji yake kupitia maombi haya tunayoomba, kupitia jina lako takatifu Yesu Kristo. Baba, tunasema asante kwa uwezo wako. Baba, tunasema asante kwa maana upo upande wake. Yamkini yupo mtu ambaye anasumbuliwa na magonjwa muda huu. Haijalishi unateseka na magonjwa kiasi gani, haijalishi unateswa na magonjwa ama wewe ama ndugu yako, hebu gusa eneo hilo ambalo linakusumbua. Ninaachilia uponyaji wa damu ya Yesu Kristo hapo ulipo, unapokea uponyaji kwa jina la Yesu. Magonjwa yote na yaamuru sasa yaondoke kwa jina la Yesu Kristo alfajiri ya leo na siku hii ya leo, na ikawe ya baraka kuanzia sasa. Ninatamka uzima, hiyo presha ya kichawi ninaikemea ipotee upesi moja kwa moja kwa jina la Yesu Kristo. Ninasambaratisha kila magonjwa, presha ya kupanda ya kushuka, ugonjwa wa kisukari, achia kwa jina la Yesu Kristo. Magonjwa yote yaliyotumwa na yule mwovu Ibilisi ninayekemea kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo wa Nazareti. Achilia magonjwa hayo, magonjwa yaachilie, kipanda uso kiachilie, magonjwa ya presha, hiyo stroke ambayo inakufuata upande, kwa jina la Yesu ipotee, toka, achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yamkini yupo binti ambaye anahitaji kuolewa, lakini mambo yamekuwa ni magumu kutokana na ibilisi kukamata katika kipindi cha ndoto za majini mahaba. Wewe ni binti ambaye unahitaji kumpata mume aliye sahihi. Hebu ninaomba sasa kwa imani unakwenda kumpata.